Murkomen utuelezea watoto wamepotelea wapi? 10,821 wamepotea within a duration of 15 months. That's mwaka moja na miezi 3. Jambo ambaye ni ya kuudhi, jambo ambaye la kusikitisha. Usichukulie wewe mtazamaji mwenzangu ambaye unaniona nikizungumza hiyo mambo. Hebu fikiria kama mtoto ni wako itakuwa namna gani? Hii ina maana kwamba tumeichukulia kwa uzito sana, kwa sababu sijui kama kesho ni yangu ama kesho kutwa ni wako. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina yangu naitwa ndugu Salim Nganga. Leo ninatangaza rasmi mambo unyama ile ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya kwa miezi 15 iliyopita, mambo ambayo yamekuwa maajabu sana, jambo ambaye imetangazwa rasmi na waziri ama CS ule anahusika na mambo ya jenda. Juzi Mheshimiwa Ann alikuwa ametangaza rasmi kwamba watoto 23 hupotea kila siku katika miezi 15 iliyopita, ambayo imekuwa jambo la kushangaza sana mpaka tunajiuliza, je, Mheshimiwa Murkomen, hawa watoto huenda wapi? Kwani kuna kafara ambayo inafanyika hapa Kenya ama ni uuzaji wa watoto inafanyika Kenya? Hiyo ninadhihirisha kwamba watoto waliosomeshwa wakati wa Kibaki walikuwa Gen Z, hao waliuawa 2024, 2025, wengi wao walikufa. Wale ambao walikuwa active na ambayo wanajua ni nini ambayo inaendelea Kenya, hao walikufa na neno kwamba ni Gen Z na wanajaribu kupindua serikali. Wale waliozaliwa wakati wa Linda Mama enzi za uhuru, nao ndio hao sahii wamepotea. Je, na wale ambao wamebaki ni wale ambao wako kwa tumbo mwaka huu ama kumekuwa namna gani? Kwa sababu watoto 10,821 hiyo ndio imetangazwa rasmi imepotea during the time of Mheshimiwa Ruto, na imetangazwa na waziri ule anahusika na mambo ya jenda ambaye anaitwa Ann Kipchumba ama kitu kama hicho, ambaye sasa hiyo ni jambo la kushangaza. Kwa hivyo twaomba tafadhali Mheshimiwa Murkomen utuelezea watoto wamepotelea wapi? 10,821 wamepotea within a duration of 15 months. That's mwaka moja na miezi 3. Jambo ambaye ni ya kuudhi, jambo ambaye la kusikitisha. Usichukulie wewe mtazamaji mwenzangu ambaye unaniona nikizungumza hiyo mambo. Hebu fikiria kama mtoto ni wako itakuwa namna gani? Hii ina maana kwamba tumeichukulia kwa uzito sana, kwa sababu sijui kama kesho ni yangu ama kesho kutwa ni wako. Jua yako ujiadhari, kwa sababu sasa ina maana kwamba serikali ya Kenya haishughulikii wananchi. Kazi ya president ni kulinda nchi, kulinda chakula ya wananchi, kuangalia health, kuangalia education, na zote naona zimefeli. Mheshimiwa Ruto, kama umelemewa, si lazima usukumane na kitu ambaye imekulemea. Naomba tafadhali ujiuzuru na uondoke na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kwa sababu imekuwa total nonsense. La sivyo, kabla tujasonga, iwe kwamba umeshamfuta, umemwondoa kazi. Huyu afai hata wapi, hata lini. Asanteni, Mungu abariki na Mungu abariki Kenya.
Kabla tujamaliza, hii story ya watoto kuuawa, mwingine kuna huyu mtoto aliuliwa kwa sababu ya beef yake na mzazi wake. Beef ya huyo like aliuliwa juu kuna ulikuwa na utofauti kati ya mama huyo mtoto na mzazi mwingine. Kama wewe mzee Ng'ang'a, hiyo hatua unaichukuliaje?
Wale kama mtoto ameuawa baina difference between mama na baba yake, au wanastahili kuwa kama wameshtakiwa na waende kotini kama wauaji wengine. Wale ambao wamepotea ndio tunauliza, je, walienda wapi? Na nimeona president hata mwenyewe akiongelea mambo ya Wandeto, na ikiwa kama ni Wandeto kulingana vile ambao aliuawa na kuhusu mambo ya mapenzi, Basi akifuatiliwa na hao watoto waliopotea wafuatiliwe, na wale ambao kama Alex Masai na wengine kama Ojwang nao wafuatiliwe, nani alimuua, aliuawa lini, kwa nini, na nani anastahili kuwa answerable kwa hiyo maswali. Kwa hii mambo inadhihirisha wazi kwamba Kipchumba Murkomen haelewi ni nini ambaye anafanya katika ofisi yake.
Haya, asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya.